Kwingineko ni kwamba serikali imeamua kupanua operesheni ya kugombana ama kupambana na ujahili na wizi wa mifugo kutoka kaunti za kaskazini mwa nchi pamoja na bonde la Ufa hadi kaunti tatu za mkoa wa Mashariki. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki anasema kwamba operesheni hiyo itaendelea hadi katika kaunti za sehemu za Meru, Isiolo na Marsabit kuanzia siku chache zijazo. Kindiki vilevile anasema hivi karibuni amri ya kutotoka nje usiku itatangazwa katika baadhi ya maeneo sugu kwa ujahili katika kaunti ya Samburu. Kindiki amesema hayo hii leo katika ziara ya kukagua operesheni katika kaunti ya Samburu.
Assistant chiefs, chiefs, ACCs, who are, and of course their counterparts in other security agencies, including OCSs and OCPDs, who are in charge of areas where livestock which is stolen is being harbored. And when our security officers try to recover, they are attacked. You know the boys who are causing this problem. You know their families, especially the chief and the assistant chief. They know every homestead in their jurisdiction. We will hold you personally accountable. Just tell us where those Morans go to hide and do the rituals and where they bring the cows to. We are going to gazette these areas and we will follow the law. And the law says you must tell if there are any members of the public in those areas to get out. And it's either they surrender. If they don't surrender, we will bring them down.